Mawili. Sawa, tumalizie na mechi ya Fulham dhidi ya Middlesbrough.
Yes. Wow. Yani tulikuwa tunanong'ona na ndugu yangu hapa kama ni mfuatiliaji mzuri wa Champion. Hii mechi ndo nakwenda kudecide nani anakwenda kuwa bingwa msimu huu kwa maana ya kutangulia moja kwa moja kufuzu. Championship ina timu 24. Kwa hiyo hawa wana michezo 44 kwa maana 22 ya away, 22 ya nyumbani. Sasa saizi wako kwenye mazingira fulani Fulham, yes, na anayecheza naye anamfuatia nyuma yake. Kwa hiyo ninadhani kuwa na gap la karibu point 8. Kama ataruhusu leo Fulham kuwa ameshinda atakuwa na point 12. Maana yake kwenye michezo mitano itakayokuwa imebaki, possibility ya yeye kuwa mshindi, kuwa amesha kwenda ikawa kubwa sana. Kwa hiyo atachukulia kwenye uzito wa hali ya juu sana na kwenda mazima na Fulham, na hajawahi kuniangusha hapa kati, kanipa sana fedha huyo.
Anakwenda mazima na Fulham na hajawahi kumwangusha.
Hii mechi Latifa naifananisha na mechi ya leo ya Yanga na Azam, kwa sababu leo Yanga akitakata pale uwanja wa Azam, Yanga moja kwa moja anakuwa bingwa, inabakia tu ni heshima tu ya
Na Azam.
Kwa mtizamo wako
kukamilisha. Yes.
Huwa lakini okay.
Mimi ninakueleza, yani nakueleza kwa sababu zile pointi usitegemee tena kwamba Simba atazipata wapi, itakuwa imeisha hiyo.
Na Simba kwa maana hiyo anakuwa amejiondoa kwenye ligi.
Ila itakuwa tu kwamba kwenye mechi ya Simba na Yanga ipatikane heshima ambazo huwa tunazitafuta, lakini ubingwa utakuwa umeshamalizika. Kwa maana hiyo kwenye mechi ya leo Fulham mashabiki wanakwenda moja kwa moja na kikombe wakiamini kwamba wanaenda moja kwa moja kumaliza hiyo mechi. Kwa maana hiyo mechi ya leo mimi nakwenda na 12.
Sawa, mechi ya leo.